Plus Collection.
Uhali gani mtazamaji wa Xplus TV, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika Plus Correction. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mwami Ntale, Telesia Ntale, ni mwanamama wa kwanza kuwa chief ambaye anatokea mkoani Kigoma, wilaya ya Kasulu, katika kijiji cha Heru Juu. Lakini pia nyingine ambayo ulikuwa huifahamu ni kwamba huyu mwanadada huyu alioa, alimpenda mkaka handsome boy kutokea pande za Manyovu. Tuachane na hiyo hapo, tuendelee na mambo ambayo yanatuhusu. Leo hii katika Plus Correction niko na mtu mzima mwana hip hop kutoka Kasulu, Kasulu boy, Kigoma boy, Mshamba boy.
Plus Collection.
Yeah, kwanza kabisa napenda kujua jina lako halisia, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Haji Ibrahim Tigera.
Okay, Haji Ibrahim Tigera.
Yeah.
Kwa nini Mshamba Boy?
Mshamba Boy niliamua kujiita mwenyewe Mshamba Boy kwa sababu nilifikiria Mshamba Boy maana mimi mshamba, maana ya mshamba.
Yes.
Mshamba yangu ina double A mbele. Mshamba maana yake mimi niliyomaanisha ni mtu anayetaka kujua zaidi na zaidi, nataka kujifunza kitu yani kiundani zaidi, ndo nilimaanisha mimi.
Okay, ina maana kujiita Mshamba Boy wewe ulikuwa na malengo yako kutaka kujifunza zaidi ili ujue vitu vingi zaidi.
Nitake kujua vitu vingi alafu niwaelimishe wenzangu kupitia kitu nilichojifunza.
Okay, kwa mara ya kwanza nasikia Mshamba Boy, Mshamba Boy. Mimi nilikuwa najua labda ni boy fulani hivyo kutoka bushi tu huko, kumbe ni mjanja fulani wa town. Okay.
Yes.
Mshamba Boy, umeanza kufanya game la mziki toka lini?
Mwaka jana kama mwezi wa 5 wa 6 hivi.
Okay. Toka umeanza kufanya game ya hip hop mpaka sasa una ngoma ngapi?
Mpaka sasa na ngoma kama 4.
Una ngoma kama 4.
Yep.
Kwa nini uliamua kufanya hip hop na sio mziki mwingine?
Hip hop inaongelea real life, yani hip hop inaongelea maisha halisi ya mwanadamu.
Ya, naielewa hiyo. Okay, kwa hiyo moja kwa moja wewe uliamua ufanye hip hop kwa sababu ni mwanaharakati, unazungumzia maisha halisi ya mwanadamu.
Yes man.
Na ni harakati gani ambazo mpaka sasa ushazifanya na unaona zimeleta matunda katika jamii kupitia mziki wako wa hip hop?
Mziki wangu wa hip hop kwanza nimeshaelimisha kuhusiana na hii tokomeza mimba za utotoni hizi.
Yes.
Nishatokomeza sana kwa wananchi walinielewa kupitia kitu ambacho nilikiongea mimi. Kwa hawakukichukulia poa, walikizingatia na kikaleta matunda. Sasa hivi kidogo unaona yale mambo yamepungua pungua, masuala ya mimba utotoni.
Okay. E bana Mshamba Boy.
Yes.
Sasa mimi katika kipindi changu hiki hapa cha Plus Correction huwaga nina maswali yangu mawili.
Yes.
Sasa ni session ya maswali nataka nikuulize.
Plus Collection.
Swali la kwanza kwamba kuna Mungu alafu kuna ushirikina.
Yes.
Unaamini katika nini?
Naamini katika Mungu.
Kwa nini Mungu na sio ushirikina?
Sababu naamini Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndo katupa ufunuo, katupa njia, tupite njia moja ndo tutakuwa sahihi. Na kabla ya kupanda kwa stage au kabla ya kufanya ngoma yoyote, lazima kwanza tamuomba Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia kitu changu kiweze kufika mbali zaidi.
Yes. Asante. Kuna dem mzuri, mrembo, mwenye sifa zote za kila aina, alafu hapa pembeni kuna milioni 5. Unachagua kipi?
Demu mzuri.
Dem mzuri mashallah, amejaliwa kila kitu, alafu pembeni pale kuna milioni 5. Kipi unachukua hapo?
Sababu demu ni chanzo cha fedha na fedha ni chanzo cha demu.
Yeah. Yes. Ndio.
Umeona? Mimi nitaangalia kama demu atakuwa anakidhi vigezo ambavyo navihitaji mimi, nitamchukua mwanamke ili tuweze kupata fedha.
Moja kwa moja hapo wewe ni demu tu. Yaani moja kwa moja tunasema kwamba wewe ni demu. Ina maana wewe hauwazi hela, demu kwako fresh nini kwa sababu mambo fulani mashallah utakuwa umeelewa kule, au sio?
Hapana, kuna vitu vinaishi kwa kutegemeana. Pasina demu hakuna hela.
Okay. Mimi Mshamba Boy nashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Karibu tena katika kipindi chetu cha Plus Correction.
Asante, asante, nafurahi sana.
Pamoja sana.
Inanoma bro.
Okay. Nyuma ya kamera yupo Raymond aka Mon Passion. Asante sana kwa right ya Esbon. Tuko ndani ya Wash Studio, lakini host wako alikuwa mimi mwenyewe Xplus 255.
Moja sana na Mungu akubariki, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Xplus TV.
Na kuacha na neno moja tu mshikaji wangu, au sio?
Yep.
Wanauliza mimi ni nani kwenye hili dimba, mimi wananitaga Mshamba. Waambie watakaopandwa na hasira basi wajiandae kubeba mimba.
Asante sana, asante sana.
Plus Collection.